Basi ningependa kumpigia huyu bwana Anthony ambaye tunampatanisha asubuhi ya leo. Anthony amesema alikosana na mke wake na amejaribu kurejea pale nyumbani lakini imeshindikana. Anasema wamekuwa kwa ndoa for 12 years, 12 good years, na wako na watoto watatu. Bibi yake miezi 2 imepita kwa sababu hakuwa na uwezo wa kulipa nyumba kwa miezi 2.
Hello.
Hello bwana Anthony.
Yes.
Ni Gidi na Ghost hapa huko Patanisho. Hebu tueleze hii kesi yako kwa ufupi tu. Unasema umekaa kwa ndoa kwa miaka 12 na juzi juzi hapo kashindwa kulipa rent kwa miezi 2.
Eh. Eh.
Alafu bibi akafanya nini?
Sasa bibi alileta shida kwa nyumba, makelele nini, akanifukuza.
Akakufukuza.
Eh.
Na hii nyumba wewe ndio umekuwa ukilipa rent hapo awali kwa hizi miaka 12.
Eh. Eh.
Kwa hivyo juzi juzi tu 2 months haujalipa akakufukuza.
Alileta shida, nimeshindwa kulipa nyumba, sasa akanifukuza.
Anakuambia nini?
Ananiambia, oh, nimeshindwa kulipa nyumba, sijui nini, mambo mengi tu, yaani sio mtu wa kunyamaza, hata sio wa kuongea polepole, mpaka majirani wanasikia. Sasa nilikuwa na rafiki yangu mwenye nilikuwa nimeambia nitafutie kazi, akaniambia sasa kazi imepatikana. Sasa nikaondoka tu kwa nyumba bila kumwambia, na nikakuja sasa, ndio nilipata kazi sasa juzi hii mwezi tu.
Hii mwezi ndio umepata kazi. Kwa hivyo unataka, umesema umejaribu kurudi nyumbani baada amekataa.
Kumpigia simu, hata simu yangu achukui, akichukua na anapea watoto, watoto ndio naongea nao tu. Sasa nilikuwa nitaka nijue msimamo wake ni gani. Nataka turudiane, hiyo ndoa yetu tumekaa sana, watoto watatu.
Miaka 12, hiyo ni ndoa ambayo imekomaa. Kwa hivyo sasa vile amekufukuza, yeye amelipa rent.
Ni kama sijui kama amelipa ama hajalipa, sijui hiyo. Juu si huko huko.
Sasa mwanamume mzima wewe utafukuzwaje na bibi ama anakutolea panga ama nini? Kwa sababu najaribu kuimagine unafukuzwaje kwa nyumba yako?
Hakutoa panga,
I want to know.
sio mtu wa vita, akikutoa vita kipanga ama nini, kimaneno tu.
Oh, maneno yanakuwa mingi. Pere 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 pere.
Maneno, na mimi nashindwa kuvumilia hiyo maneno, na vile nilikuwa nimepata kazi nikaona acha nijiondoe ndio nipate kazi, ndio nione kama tutarudiana vile nimepata kazi ama hatutarudiana.
Hapo nao ulifanya vizuri kwa sababu mambo ya maneno huenda inaweza kufanya labda uwe na hasira, uchukue upate hasira na uchukue hatua fulani, eh? Kwa hivyo
Mimi hizo vitu Gidi sana huwa naogopa sana hiyo mambo ya vita, mimi sitakangi.
ndio ukaamua ujiondoe na baadaye umepata kazi, umetulia na unataka kurejea. Okay, kwa hivyo ungependa tuongee naye muone kama mnaweza suluhisha mambo ambayo imefanya muweze kutoroka pale ili uweze kurudi nyumbani, eh? Okay. Na umesema mna watoto watatu, wako nao watoto pale nyumbani, eh?
Mtoto mmoja nilimpata na yeye. Mtoto mmoja ni first born nilimpata na yeye, lakini ako kwao nyumbani anasomea kwao. Na hawa wawili wako nao huko, lakini unajua nilimpata naye akiwa mdogo sana, huyo wa kwanza, lakini ni wangu wote sasa watatu hao.
Haya, basi shikilia hapo kidogo. Nijaribu kumpata kwa simu ili tuone vile mtapatana, eh?
Haya, asante.
Haya, shikilia hapo kidogo tu, usikate simu tafadhali. Haya, wacha tumpigie
Please enter your complete PIN number.
Ruth ili waweze kupatana na huyu ndugu. Na nimeshukuru sana huyu ndugu aliamua kutoka pale nyumbani baada ya maneno ya huyu mke wake kumchosha, na baadaye pia akapata bidii, akafanya bidii akapata kazi, na sasa angependa kuomba amani kutoka kwa mke wake aweze kurejea nyumbani. Hello? Hello?
Hello.
Hello Ruth?
Eh,
Habari gani?
mzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo. Si unajua Radio Jambo?
Mm.
Nakupigia kutoka Radio Jambo, niko na mwenzangu Ghost Mulee.
Mm.
Na ni kwa sababu mume wako amesema
Mm.
angependa kurudi nyumbani. Yuko hapa kwa line. Mume wako anaitwa Anthony, si unamjua?
Mi sitaki, mwambie sitaki hiyo upuzi yake.
Hautaki mambo yake tena.
Mwambie sitaki upuzi.
Hautaki upuzi. Alifanya
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Okay, hapa kuna kibarua haya.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Bwana Anthony,
Yes.
umesikia mkako amesema nini?
Hataki mambo yangu.
Amesema hataki upuzi, hajasema hataki mambo yako. Unless kama wewe ndio upuzi, lakini amesema hataki upuzi.
Hebu jaribu tena Gidi.
Vile ameongea.
Enyewe nimemsikia anakuanga wa hasira wake ni kwa anakuanga wa hasira, nimejaribu wapi, lakini ikishindikana ni sawa, lakini jaribu tena tu nitaridhika tu. Nataka tu vile aniambie uamuzi wake vile ameniambia.
Lakini ndugu yangu Bwana Anthony, kama hii ni nyumba yako na wewe ndio umekuwa ukilipa rent for 12 years. So umeishi naye for 12 years. Na umekuwa unalipa rent vizuri. Ni 2 months tu ndio imeshindikana kwa sababu hukuwa na kazi. Na umeenda ukapata kazi na umeanza kazi pale. Si uende urudi tu kwa nyumba yako kama mwanamume wa nyumba yake na mwambie I'm the head of this house na nimerudi. Kwani itakuwa namna gani? Atakufukuza?
Hapana, Gidi, wacha nikwambie, sikuwa nataka nirudi huko kama hajaniambia vile, kama ataniambia hataki mambo yangu kabisa, mimi aniambie tu mwenyewe. Wanajambo kama wananisikiza, nitaridhika tu, nitaridhika na sitaenda, lakini watoto nitawasaidia tu.
Ndugu no, Bwana Anthony,
Yes.
kawaida wewe ndio kichwa ile nyumba, si ndio? Na wewe umesema uliamua kuenda kando kwa sababu ulikuwa umechoshwa na maneno, eh? Ili utulize akili na pia uweze kujipangapanga pale kikazi, si ndio? Tayari umetulia na tayari umepata kazi, si ndio? Basi rudi kwa nyumba yako, rudi kwa nyumba yako. Ikiwa ataleta maneno mwambie ningependa tukae chini tuongee. Kama akutaki ama kama amtaki, basi ndio mnakubaliana, unasema kwamba okay, kama unitaki basi mimi nitakuachia hii nyumba, mimi nachukua nyumba nyingine, nachukua virago vyangu napeleka pale na tuendelee na maisha. Ama labda hapo ndio utaalika labda sasa labda wazazi ama labda uncles ama marafiki na muone vile mnaweza ongea, lakini huwezi niambia ati unaogopa kurudi kwa nyumba yako na wewe mwenyewe ndio ulitoka pale ukisema kwamba unaenda kutuliza akili.
Nitafanya hivyo Gidi.
Unaogopa kwenda kwa nyumba yako namna gani bwana?
Sasa kama sasa Gidi, wacha nikuulize, nirudi kama sijamwambia, nirudi ghafla asikie mtu wako hapo?
Unless basi ni nyumba yako, si ni kwako. Unless kuna kitu unanificha bwana Anthony, kwa sababu hii uoga yako inamaanisha kwamba huenda labda hii nyumba si yako, labda hii nyumba ni mke wako amekuwa akishughulikia. Niambie tu kweli,
Ndio angeshika tu simu na aseme ukweli, kama ni yeye alikuwa anashughulikia Gidi.
kwa sababu mwanamume ukiona anaogopa kuenda kwa nyumba fulani, ujue kwamba labda hiyo nyumba ni mwanamke amekuwa akilipia. Unajua mwanamke ikiwa analipia nyumba huwa anaweza kuambia chochote, nakwambia toka hapa wewe, toka.
Gidi pia
Wewe unacheza na wanawake bwana.
ambia bosi yake kunicheka, ambia bosi yake kunicheka
Ikiwa hii Ghost wacha kucheka, tulia hapo bwana. Mwanamke akiwa yeye ni nyumba ndio yake, anaweza kuambia chochote. Na ndio maana anahofia kwamba huenda ikawa labda hii nyumba ni mke analipia. Na ndio maana unaogopa kurudi.
na sangesema tu wanajambo wanipee ushauri, kama nitarudi nitarudi, sikatai. Kurudi nitarudi tu, na sitarudi kivita ama kimaneno mengine, mimi nitarudi tu. Sasa nikishindikana hapo kwenu, nitarudi tu nimuulize ameamua aje. Kenye ataniambia ni hicho nitafuata.
Haya, hebu shikilia hapo kidogo nimtafute tena, eh? Haya, shikilia kidogo tu nione kama nitampata tena, hata ingawa amesema nikuambie peleka upuzi mbali.
Please enter your complete PIN number.
Hii kazi inakuwa na maneno. Kwa hivyo acha tumtafute tena Ruth.
The number is currently busy.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hii inamaanisha amekata, si ndio?
Sijakwambia hataki upuzi.
Kwa hivyo amekata.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Na hii namba ya nani pia ni kama imekatika, pole. Hii namba ya huyu ndugu.
Anthony.
Wacha nimpigie tena. Namba yake pia imekatika.
Please enter your complete PIN number.
Kwa hivyo wacha nimtafute Anthony tena. Mke wake amekata simu, ishara kwamba ni kama hataki kuongea. Kwa hivyo itabidi tuheshimu msimamo wake. Tayari ashatuambia msimamo wake pale. Bwana Anthony, mke wako tumempigia na amekata simu tena.
Yes. Haya ni sawa tu.
Ishara ni kwamba labda hataki kuongea. Ikiwa labda amefungua redio na ungependa kumwambia maneno ya mwisho, ni nini ungependa kumwambia? Tafadhali muongeleshe, ni kama unamuona hapo karibu nawe.
Ruti, mimi ningekuomba tu kama unanisikiza, haki ungenisamehe tu, ni vile sikuwa na job. Sasa vile nimepata job, wacha nirudi. Hata kazi kama nitakuwa nafanyia mbali, watoto nitakuwa nawasaidia, kila kitu nitakuwa nafanya, hata hiyo rendi nitakuwa nalipa. Mimi kupenda bado nakupenda, mimi sina ubaya wote, ni vile rendi ilinishinda kulipa tu, nikaona nijiondoe, ndio sitaki mambo mengi. So unisamehe tu juu ya watoto, nisamehe tu juu ya watoto. Angalia watoto, usiangalie maisha yenye tunakaa, tuangalie watoto, watoto angali wadogo. Asante Gidi.
Okay, haya. Pole sana kwa hayo masaibu ambayo unapitia, na unatuhakikishia kwamba umekaa na huyu mwanadada for 12 years. Hawa watoto mmepata nao kwa hizi miaka 12. Na unatupatia hakikisho kwamba umekuwa ukilipa rent hizo miaka zote. Ni miezi miwili tu ndio hukuweza kulipa rent. Hii story yako Bwana Anthony is not adding up, lakini ni maoni yangu tu.
Yes.
Na mimi huwa sifichi mtu kwa sababu hakuna vile mwanamke ambaye umekaa naye miaka 12 umeshindwa kulipa rent miezi miwili tu, eti unaogopa kurudi kwa nyumba yako.
Okay.
Mimi nahofia ni kwamba wewe umekuwa ukiwekwa na mwanamke anaona ni mzigo sasa, na ndio maana alikufukuza na umeshindwa urudi namna gani?
Sawa Gidi, Gidi umeniambia.
In whose hands are you safe? In whose hands? In whose hands are you safe? Hebu sema ukweli ndugu yangu. Mimi nataka uniambie ukweli alafu tuone vile tunakusaidia saa 3.
Gidi, sasa wacha nikwambie ukweli. Mimi mwanamke, hao watoto ni wangu, si wa mtu, na tumekaa naye hata nyumbani tunajulikana kila mahali tunajua, hata wazazi wanatujua. Sasa nilikuwa nakimbilia tu hapo ushauri kwanza, tuone kama tutarudiana. Sasa ikishindikana ndio tuende kwa wazazi.
Kwa hivyo si kwamba umekuwa ukiwekwa.
Haya, hapana, hapana, hapo nimekutoa hapo nani,
Wewe ndio umekuwa jogoo wa hii nyumba.
si ndio? Hapo nimekutoa hapo, hiyo ni yako, sikatai, lakini si ukweli.
Okay. Haya basi wacha tupatie na jambo nafasi ya kupatia ushauri eh?
Haya, asante Gidi.
Haya, lakini pole sana kwa haya mambo.
Haya, alafu salimia Ghost hapo, mwambie nampenda sana.
Haya, amesalimika. Asante sana. Kwa hivyo ikiwa anashikilia kwamba sio vile nilinafikiria, basi ni sawa, wanajambo wanaweza toa ushauri baada ya kusikiza hiyo patanisho. Namba ya simu kama kawaida ni 020 44 45 975 na namba SMS ni 22494 ukianza na neno jambo.